Yeah, kwa jina naitwa Pastor Caesar Masisi, wanani wengi wananiita mzee wa neema, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Grace Product Limited. Tunafanya biashara mbalimbali mnazozifahamu. Nataka nizungumze kuhusu rafiki yangu Ruge katika kampuni yangu ya Grace Product. Ruge kwetu sisi Grace Product alikuwa ni partner wa biashara kupitia Clouds Media Group. Ni partner, ni kiunganishi kati yetu sisi na Clouds Media. Miezi michache kabla ya siku ya jana ambapo Bwana alimchukua Ruge, Ruge ali approach kampuni yetu na kutupa proposal ya kufanya na biashara nao, yani Clouds Media Group na wasanii wengine, na tulinunua hiyo idea, na kuanzia hapo tukawa karibu sana kibiashara na Ruge, achilia mbali kwamba yeye ni kaka yangu huko nyuma katika nyanja nyingi. Na nakumbuka tuliongea mengi, tumekaa vikao vingi sana na Ruge. Amekuwa na idea nyingi sana sana sana, lakini iko moja ambalo leo limenipiga kabisa usoni. Nilipoingia tu ofisini kwangu nikakuta mafuta na sabuni ya Nandy ziko mezani kwangu, na nilivyoziangalia tu zikanipiga usoni kama ngumi, na nikamuona Ruge, kwa sababu Ruge ndio aliyopropose jina za Nandy Beauty Product. Ruge ndio alipropose hilo jina kwenye chat za WhatsApp. Tulikuwa tuna chat tunajadili kwenye group ya kamati ambayo iliundwa na Ruge na watu wengine wa Clouds kuhusu hiyo biashara ambayo tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo sisi kama Grace Product Limited tumepoteza nguzo kubwa mno, mtu ambaye tulikuwa tunajua angeweza kutupeleka hatua mbali sana katika project ambayo tulikuwa tumeanza kuifanya. Ila matendo ya Mungu hayana makosa. Yeye ndio anajua kwa nini amefanya hivyo. Ila nimekuwa nawasikia viongozi wa Clouds wakizungumza kwamba, hasa mkurugenzi, nimependa statement zake. Mungu akutie nguvu mkurugenzi. Na nichukue fursa hii pia kama mkurugenzi wa Grace Product nikutakie pole mkurugenzi kwamba umepotelewa na chombo kabisa. Umepotelewa na chombo kabisa. Familia mmepotelewa na chombo kabisa. Lakini nchi umepotelewa na chombo kabisa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ila Bwana yeye ndo anajua kwa nini amefanya hivyo. Tulivyozungumza kama hivyo alivyozungumza mkurugenzi kwamba tumuenzi Ruge kwa yale yote aliyoyafanya mema na yale aliyoyaanzisha tuyashike twende nayo. Naamini kabisa yote yatakuwa ni sawa kabisa. Ndoto hii ambayo leo niliiona kwenye meza yangu haitapotea, itasimama siku zote, na siku zote tutakapoona Nandy Beauty Product zipo zinashandarai, zinaenda, zinazunguka nchi nzima, zinavuka mipaka ya nchi, nitakuwa namuona Ruge akisimama, yani idea yake ikisimama na ikishamiri kwa kiasi kikubwa sana. Mungu awabariki sana, awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu kabisa cha majonzi. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante Baba, wewe ndo baba pekee, wewe ndo baba pekee, umetufungulia dunia yetu sisi wote. Tunasema asante, tunasema asante,